If this country goes down, we all go down. Protect your image as an artist. Unapatia pointi? If this country goes down, wewe hautapata ya kukula. Kwa sababu gani? Makampuni zitaanguka.
What's up guys, my name is Shaks. Karibuni sana kwenye channel za kwetu siku ya leo. Tumekutana na Shehe chawa wa mama. Inakuwaje mzee wa kazi?
Ishakuwa mwanangu, mambo inazidi kusonga fresh kama kawa, kama dawa, kama chawa, na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa nafasi nyingine. Tunafurahia, tunazidi kusonga.
Kabisa sana, ndege yako imetua, naona bado unanuka Tanzania. Kwema?
Kwema, mimi naweza kusema bila kuogopa ni ya kwamba siku zote kama kuna dua ambayo napiga kila asubuhi nikiamka ni kupigia Mama Samia Suluhu dua. Nampigia asubuhi saa 7 na jioni, naambia Mwenyezi Mungu muhifadhi, mpe afya mzuri, muongezee masiku mengi kwa hii dunia, kwa sababu ni mama wa maana sana. Mama wa maana sana.
Nimeona mtandaoni asubuhi watu walikuwa wanamponda, wanasema kuna sehemu ameenda juzi akapeana baiskeli mbili peke yake.
Yes. Hiyo baiskeli ambayo umeona imepeanwa huko, nataka nikurudilie na nikwambie for free. Ile baiskeli ambayo umeiona huko, na nitakurudilia ni ya kwamba wale watu ambao wanamponza ni wapumbavu, kwa sababu wale wenye wanataka hiyo baiskeli ni ya muhimu kwao. Wao wenye wanaponza ni watu wenye wako mjini, hawaoni umuhimu ya baiskeli. Leo hii enda kwa kijiji yote upeane baiskeli, watu wangapi watafurahia? Na sio hiyo peke yake, imepeanwa karibu Tanzania mzima. So lazima tufurahie. Mama Samia Suluhu ndo rais ambao, nionyeshe rais ambaye amewahi peana baiskeli. Nionyeshe rais mmoja ambaye ameenda kijijini akapeana baiskeli. Nionyeshe rais mmoja. Alafu mimi nitakuonesha mbuzi ya mguu 18. Nikwambie ndio hii mbuzi ya mguu 18. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya jambo ambao leo hii tunafurahia na tunasherehekea. Naweza kuambia bila kuogopa ni ya kwamba leo hii wale ambao ni university students ambao wameingia kwenye chuo kikuu, kila siku wanapewa shilingi 10,000 ya Tanzania kwa matumizi yao. 10,000 ya Tanzania ni sambamba na shilingi 500 kwa siku. Wale ni wanafunzi wa chuo kikuu.
Kikuu.
Unapatiwa pointi? Toka pale Mama Samia Suluhu kwenye education amehakikisha kwamba amehakikisha kila mkoa iko na shule ya sayansi ya watoto wa kike. Nionyeshe rais ambaye amefanya hivyo, nitakuonesha bata ambayo iko na mguu 7. Unapatiwa pointi? Mama Samia Suluhu ametoa mikopo kwa wasanii ambao wako kwenye tasnia ya muziki. Nionyeshe rais ambaye amefanya hivyo, nitakuonesha panya mguu nane. Unapatiwa pointi? Mimi nakwambia leo hii ule Alibimo ya alichukua mkopo na amerudisha mkopo. Alibindo the best DJ ambao tuna celebrate in Africa. Yote ni kwa mazingira ya nani? Ya Mama Samia Suluhu.
Ya mama.
Wakina Diamond wanajaza ukumbi kwa vile wamepewa mazingira ya Mama Suluhu. Juzi nilienda kumtembelea Diamond, I mean Harmonize, kwa nyumba yake, kwa nyumba ya Harmonize. Nilienda kutembelea Harmonize, msanii mkubwa Eastern Central Africa, kwa nyumba yake. Aliniambia, ye, nani ndugu yangu CassyPool, karibu sana balozi wa mama, kuja nyumbani. Akanitumia convoy kwa hoteli, ikanichukua. Kanitumia convoy ambao ni Range Rover zimekuja, kaniletea, kanitumia, kanipa. Unapatia point? Ama jenzi ni wengi. Oya oya. Oza. Wazi wazi. Unasikia? Nitakurudilia kwa kusema hivi. Bila kuongea, bila kublink macho yangu. Hao ndo majenzi wenye wanaongeanga. Na unaona wanapita hawajafanya chochote.
Marafiki zako hawakusalimii.
Ya, sasa unasikia, oh, CassyPool tukusalimia. Oza oza.
Manu ameongea nao anataka wakufukuze.
Wekelea hapo.
Manu ameongea nao anataka wakufukuze Kenya.
Oh, nani?
Manu
Manu achana naye, mtoto mjinga mpumbavu ule, hana mbele wala nyuma ndugu yangu. Manu ni mtoto mpumbavu mjinga, hana chochote. Naweza kuambia kitu moja na nitakurudilia. Leo hii kuna kitu ambayo inaitwa mkopo ya wasanii. Mkopo ya nani? Ya wasanii.
ya wasanii.
Mkopo ya wasanii imepeanwa na Mama Samia Suluhu. Hakuna msanii ambao ni DJ ama dancer ama mwanamuziki ambaye anaweza kuumia kwa kutafuta mkopo ama anaweza kuumia asipate kutoa talanta yake. Kwa sababu gani? Kuna mkopo ambao imepeanwa na Mama Samia Suluhu. Uliona juzi Diamond Platnumz alijaza ukumbi pale UK na alijaza, hakujai kuwa kwenye East Africa.
London.
Mko fiti baba? Nipeni ya macho baba. Nipeni ya macho bro. Msiwe hivyo. Wapumbavu wale majenzi wa kawaida tu. Unasikia? Unasikia? Naweza kurudia kwa kusema Diamond Platnumz alijaza ukumbi pale London na akaweka historia ambayo haijaiandikishwa na mwanamuziki yoyote Afrika Mashariki. Leo hii alifanya kwa sababu ya nani? Ya Mama Samia Suluhu. Amepewa mazingira mzuri. Juzi nilikuwa uliniona na Harmonize, Tembo. Tembo mwenyewe. Tembo mwenyewe.
Tembo aliniambia, Cassypool, balozi wa mama, tunakukaribisha, njoo. Kuja kwa nyumba yangu nitembelee. Njoo balozi wa mama. Kanitumia convoy zikakuja kunichukua. Unapatia pointi? Nilipofika kwa Tembo, nilipata Tembo ndo msanii ambaye anaishi ki King Kong, kimaster, kiukumfu. Unapatia pointi? Tembo kwa boma yake ako na ulinzi ya serikali.
Wacha Cassypool, uongo.
Hey, ukiingia kwa Tembo unapata kuna askari ambaye amevaa kofia na ana bunduki na sio mmoja. Za ndani shehe, za ndani. Unasikia?
Wanalipwa na serikali ama ni yeye mwenyewe?
Unapatiwa point. Mama katunza wasanii. Mama anaenzi wasanii wa tasnia ya muziki ya Bongo, anawaenzi shehe. Pale kwa Tembo ukiingia unapata kuna security. Kwa Tembo ukiingia unapata tena wengine wako ndani. Pale kwa studio watu wenye kurekodi unapata tena kuna usalama wanamlinda. Mama anajali wasanii. Unapata hiyo pointi? Tembo niliingia pale kwake nyumbani nikapata ma recordings zinaendelea, ndo anafanya mziki ya amefeature, amekuwa featured na poa poa, wazi wazi, mko fiti, wazi wazi, wazi wazi, wazi wazi, kama kaka hapo sawa baba, wazi wazi, yeah, so oya, mko fiti. Mtu yoyote ambaye anabisha uongozi ya Mama Samia Suluhu ni mtu ambaye tunaweza muita mpumbavu, mbumbumbu ambaye hafikiri. Unajua kuitwa mpumbavu inamaanisha unajua ukweli lakini unasisitiza ni uongo. Unapatia pointi? Leo hii nitakwambia kuhusu tasnia ya mziki ambao mama kachangia pakubwa sana. Tunaanza na Diamond Platnumz, Simba kama Simba Dangote.
Dangote
Kajaza ukumbi London. Yeye ndio msanii wa kwanza ambaye ameandikisha historia ya kujaza ukumbi London na kujaza street za London. Hakujawahi kuwepo na kutakuwepo. Hii yote inafanyika kwa sababu ya nani? Mama Samia Suluhu.
ya mama.
Chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu. Ali B ambao ni DJ bora ambao nyinyi mnamfahamu. Kapewa juzi kanufaika kwa mikopo ya wasanii ya Mama Samia Suluhu. Leo hii tuko na DJ bora ambao ni huyo anaitwa Ali B, ambao ni DJ, the best DJ in East and Central Africa.
Ali B.
Chini ya uongozi ya nani? Ya Mama Samia Suluhu. Unapatia point? Harmonize, msanii bora ambao tunamtegemea Afrika Mashariki. Alinipigia simu akaniambia, balozi wa mama nakukaribisha, njoo kwangu kule lunch. Kanitumia convoy ya gari, ikanichukua, ikanipeleka kwake nyumbani. Ndio ilipata ndo anafanya production ya ile wimbo ambao ameimba na P Square na yeye. Ukiingia kwa nyumba msanii kwanza unajua hii ni nyumba ya msanii. Nyumba iko na swimming pool, iko na fence ya kimataifa, askari ako kwa gate. Askari kabisa.
Wanalipwa na nani?
Sio wagongo.
Wanalipwa na serikali ama yeye mwenyewe anawalipa?
Mama Samia Suluhu anachunga wasanii wake. Mama Samia Suluhu anaenzi wasanii wake. Unapata ulinzi ya serikali iko pale ambao mtu anafungua gate ni polisi.
Ulinzi kabisa wa serikali shehe.
Anakufungulia gate kabisa ndugu yangu. Jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndio kwa mlango za ndani shehe.
La polisi eh.
Unasikia? Jeshi la polisi ndio zinakufungulia nini? Mlango. Ukiingia ndani shehe, unaachana na jeshi la polisi, unakutana sasa na usalama wa taifa. Huyo ni sisi nakwambia kuhusu Harmonize.
Ah, Cassypool.
Harmonize usalama wa taifa wanakati pale wamekalia na manguo za nyumbani. Wametulia, wanakuangalia Kama yani wewe ukienda pale kwa sababu unajua wewe hujulikani.
NIS kabisa.
Wewe unajua hujulikani. Wewe unawekwa pingu kwanza, unapigwa sweep, unakaa chini.
Cassypool mimi najulikana mpaka Uganda.
Yaani mimi nilikubaliwa kwa vile mimi wanasema balozi wa Mama Samia Suluhu karibu, tunaingishwa ndani. Shehe. Za ndani shehe. Za ndani shehe. Unasikia?
Eh.
Unakalishwa chini. Wanakupiga kwanza msasa. Za ndani shehe. Mko vipi? Unapigwa kwanza msasa, unakalishwa chini.
Msasa. Eh. Eh.
Sema jitambulishe tujuane. Mimi naitwa Brand Africa, nimetoka Kenya, mimi ndo naojinga Cassypool. Wakisikia jina Cassypool wanakuambia poa sana, wanakuambia amka, nyanyuka. Nyanyu?
Janyuka.
Nyanyu?
Eh.
Wakisikia jina balozi, kabla hujafikia Harmonize, basi unapanda stairs.
Harmonize.
Ukiingia kwa mlango pap, sasa kuna vijana wa Harmonize sasa. Wale vijana tu Harmonize ndo star superstar mwenyewe anakaa kwa studio na kuna wasanii kama not wasanii, watu ambao ni director wa muziki, sound engineer, watu kama 40 kwa studio. Wametulia. Gitaa ikipiga tinti tinti anasema hii jalia vizuri shehe. Niliingia pale hivyo nikamwambia Harmonize, sijaiona superstar kama wewe. Studio inajaa na watu 40 shehe. Harmonize amerekodi pale polepole, anapiga shughuli zake polepole, vijana wako wametulia tu wanamsikiliza, ananichezea ngoma ya P Square, ananiambia Cassypool unasikiaje? Naambia hii ni mawe inaanguka.
Nikamwambia ni mawe, nilisikia tu nikasikia there is something about you, something about you. Da, nikasikia kichwa naruka mwanangu, nakatika kichwa, nakata mawaya kwa kichwa. Alafu akasema nilijidanganya kukukosea ndugu yangu, nikakumbuka ex wangu, kichwa karuka baba, nikakumbuka karibu naanza kutoa machozi shehe. Nikamwambia Harmonize, mbona unaniimba? Unaniimba mimi kwa nini? Nikasikia yani imeniingia. Ametulia pale, anasikia tu muziki, anaambia mwanangu sikiza muziki.
Konde Boy huyo.
Konde Boy, mwanangu sikiza muziki. Baada ya kumaliza akaniambia, shehe unasikiaje? Nikamwambia hii ni hit song. Inachafua, inasumbua. Akaniambia mwanangu asante kwa kunitembelea. Feel free, feel at home. Pale kuna maandalizi ya mulo, unaweza tulia kwa nyumba. Nikamwambia mwanangu niruhusu kwa maana nakimbia nini. Kachukua bunda ya pesa.
Maokoto.
Harmonize kachukua bunda la pesa.
Ehe.
Unapatiwa pointi?
Ehe.
Hii naongea kwenye kamera sasa hii.
Sema kabisa.
Hakuna msanii yoyote East Africa mwenye nimeenda kumtembelea.
Ehe.
Mimi CassyPool, balozi wa Mama Samia Suluhu, mama mchapakazi, mama mpenda anapendwa Afrika, nini, kipenzi cha wana Afrika Mashariki.
Ehe. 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 Lazima tutiki.
Nilienda kwa msanii wa serikali ambao ni mtoto wa Mama Samia, Harmonize Tembo, ukipenda muite jina zote. Unajua kanipa hela ngapi?
Ngapi?
Unajua ngapi?
Ngapi CassyPool?
Kanipa milioni 10 ya Tanzania.
Aya, na mimi naokota kwako sasa hivi.
Unaokota mwanangu. Unaokota shehe.
CassyPool mbele ya kamera.
Harmonize kanipa milioni 10 ya Tanzania, nenda kapiga hesabu shehe. 10 million.
Hiyo ni takriban 500,000 za Kenya.
Kanipa kwenye kashika hivi kwenye, akaniambia mwanangu shika hii, shika hii, shika hii, shika hii, shika hii, shika hii.
Nafikiri unaniokotesha shehe.
Nikatoka pale. Yule ni msanii wa serikali, sio machokora wa kwetu.
Kuna nimeona kuna album kabisa, amefanya album nzima, amemwimbia mama yule.
Yaani wewe kukua karibu na mama ni kukua kitu mzuri. Mama anapenda watu wote shehe. Mama anapenda Watanzania, mama ana nia mzuri na wasanii na mama ana nia mzuri na watu wa Tanzania. Hakutakuwepo na rais yoyote Afrika Mashariki ambaye anajali wasanii, ambaye anajali vijana, ambaye anajali ni mama. Big up Mama Samia Suluhu.
Suluhu Hassan.
Yaani msanii wa serikali anaishi kisuperstar, ako na jeshi la polisi kwa mlango, nikiingia pale na usalama wa taifa, na nikipanda juu bana ananipa maokoto. Milioni 10 nilipokea kutoka kwa Harmonize. Mungu akubariki sana mdogo wangu. Nilifanya maokoto ya milioni 10. Milioni 10 naenda kapiga hesabu kwa Kikenya ni pesa ngapi? Ni pesa na kununua wewe na nunua paka jamii yako.
Safi. Sasa CassyPool, haraka upesi tukimalizia. Juzi kati hapa kabla usafiri kwenda Tanzania tulikuona ulikuwa umepiga vita sana msanii wa hapa nchini KRG The Don.
Yes.
Lakini jana tumemwona ameland pale South Sudan, ana show babu kubwa yule.
Yes. Yes. Unajua, acha nikurudilie kitu moja.
Amepokelewa kifalme kule South Sudan.
Siwezi kuenda kuketi chini na mtu anaitwa Harmonize, nimeona maisha yenye anaishi, nikae na yeye alafu nikuje niongelee kuhusu akina KRG. Niongelee kuhusu Khaligraph, niongelee kuhusu Arrow Bwoy, niongelee kuhusu, you know, I cannot talk about them bro. Unajua tukiongea kuhusu wasanii tunaongea kuhusu wasanii ambao wanajua kulinda brand yao na wanajua kujiheshimu. Unapatia point? Mimi niliambia mshikaji wangu hapa Mashpul, nikamwambia Mashpul, sisi tunamtambua boy wetu, kijana wetu tunampenda sana Arrow Bwoy. Lakini ile uamuzi ni alienda pale kwa street, kachoma brandi.
Tumemwona amepigwa kabisa.
Unapatia point? Kachoma brandi. Mimi namwaminia yule bwana kwa vile tulikuwa na Mashpul tukikuwa Uganda, watu wanasema tunamtambua Arrow Bwoy.
Dogo.
Tunamtambua Arrow Bwoy, ana sauti, anaimba, tunamtambua mwanangu. Sisi tunamsifia, alafu unaenda kwa street unachapwa. Unapatia point? Wewe uliona tear gas ilipigwa mpaka OG akachomoka mbio. Sasa hiyo ni kuchoma brandi baba. Ndakurudia kwa kusema hivi. Brand ni kuichunga na kuwajibika. Kuna mabrands ambazo zinaaminika dunia mzima na Afrika Mashariki. Ni brands ambazo lazima mzichunge. Pale hivyo walikosea, na waambie nawapenda, ni mandugu zangu na mimi nimewasupport. Mimi ndo ni mama imara, nikasema Khaligraph ni mkali Tanzania na nikasimama na yeye. Unapatia point? Nilisimama na yeye. Lakini akizingua pia tunamkumbusha unazingua. Unapatia point? Hauwezi kuwa uko mkubwa na unakimbishwa na tear gas. Unaona? Alafu wewe mmepiga wote, mmekula chuma. Mmekula chuma nyinyi wote mmekula chuma.
Watu gym kabisa.
Majimjimu. Majimjimu. Twa! Kiboko kwa natako twa! Mnakimbia babu, acha bana. Wacha nikwambie inaudhi, inakera. Hizi zote tunasema kwa vile sisi tunawapendi, tunawapenda, ni mandugu zetu, tunawadhamini. But you know you are a father. You know you are an artist. Kwanza brand ya baba. Ukikimbia mbio, ukitishiwa hivyo, mtoto wako atajua uko safe, ako safe kweli naye. Unapata point? Baba daddy anakimbia kwa kamera. Piga tear gas, anakimbia kwa kamera. Wewe ni mzazi, wacha kwenda kwa streets.
Unapatia point? Wewe ni msanii, wewe ni brand, acha kwenda kwa street. Unapatia point? Niliambia wasanii wote ambao walionekana pale kwenye street, ninawarudia, mko na nafasi nyingine ya kutokwenda kwenye street. Msichome brand zenu kwa kwenda kwenye street. Vitu za street zinabaki za street. Unapatia point? Wewe ni msanii unajiheshimu. Hakuna vile utalose mafans wako. Kuna saa tuko desperate, tunataka kuonesha mafans tuko kwenye street. Lakini hakuna vile utalose mafans wako, utapoteza mafans wakikuona ukichapwa kiboko. Kwanza unaelea kwanza ukisongeshwa, unaelea kwanza, kifua imevimba, unajipiga upepo. Alafu kinyaunyo moja pa na tear gas unakimbia. Fana atakungalia kesho atakuchapa left right. Unapata point?
Hatari.
You as an artist protect your country. Wacha makiki ndogo ndogo. Kuna mwingine alienda kuna dema alienda akapata tear gas imepigwa na mao watu wametoka akaanza kucheza hivi. Anguka. Najiuliza mambo gani? Hao ndio wasanii tuko nao. Harmonize huwezi kumpata kwenye street. Hey, haonekani babu.
Lakini si wanasema Watanzania ni waoga kabisa.
Hakuna, Harmonize huwezi mpata, ni superstar. Anajua kwamba sina time ya kwenda maandamano. Harmonize ana time ya kwenda maandamano na utampata kwa studio yake, nimekwambia.
Wanamuogopa mama.
Shehe, mimi nakwambia Harmonize akikaa hivi hapa chini hivi ananunua wasanii wetu wote, anawanunua wote. Anawaambia kujeni kwangu mnioshe mavyombo, mnioshe.
Hii ni milioni 10 naongea.
Shehe, mimi nakwambia Brand Africa. Harmonize ananunua wasanii wetu hata wale wenye wanadhania wako wakubwa. Hapa. Hapa. Wote anawanunua kwa sababu gani? Wamekosa kulinda brandi. Huwezi kula chuma na unakimbia tear gas. Umevaa kabuti nyeusi unakimbia tear gas. Pup, pup, unaacha mwenzako anachapwa kiboko. Hiyo urafiki gani? Hata mimi nasema eko kwa yaje baba. Eko kwa wale watu ambao kuna kijana mmoja alionyesha vile amedefend rafiki yake. Wanamchapa nyaunyo anasukuma rafiki yake. Huyo jamaa anamtafuta sana, anamwambia ndio urafiki. Unapata point? Wewe unaambia boy wako tusonge, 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 tusonge. Tear gas inapigwa pup, umeingia mitini. Kiboko next thing unasikia kiboko shwa. Alichoma na maji moto na chumvi. Na wakumbusha madugu zangu, we have a country to protect. You as an influencer, you as a musician, you as a brand, it is your role and duty to protect your country. Unapatia point? Ni jukumu yetu kuhakikisha tunaonesha misingi ambayo ni bora. Ni aje bro? Misingi ambayo ni bora.
Ni bora zaidi.
Utauliza hata ni fan wa Arrow Bwoy. Ile nyaunyo alipata pale amemwacha bana. Wewe imagine uone Diamond anapigwa nyaunyo kwa nini? Kwa maandamano. Diamond anapigwa nyaunyo kwa maandamano. Harmonize anapigwa nyaunyo kwa maandamano. I mean, naongea vibaya nisameshe.
Safi.
Aka naongea vibaya naomba radhi. Wale ni mandugu zangu nawapenda.
Safi, safi. Safi shehe.
Mlikosea kuchapwa nyaunyo. Na mmefura kifua, mmekula chuma na mnapigwa nyaunyo. Fana atakung'aria kesho na left bro.
Safi. Asante sana shehe kwa muda wako. Tumefurahi sana kukupata leo na umezungumza mengi tu. Bila shaka mafans wako watakuwa wanafurahi kusikia tena kuhusiana na wewe. Na sasa nataka uangalie hii kamera uongee na Manuu. Manuu amekuwa anasanya signatures hapa Kenya.
Yes, yes.
Anasema anataka ukuwe deported kwa sababu ya vitu ambavyo unaongea kuhusiana na Tanzania.
Yes. Yes.
Anasema umeacha kuwa patriotic kwa nchi yako.
Mimi Cassypool, Manuu anaongea kwa what ground as who?
As a Kenyan.
Yes, naweza kurudia kwa kusema ya kwamba kama kutokuwa patriotic, kama kuna vile mimi Cassypool nitachukuliwa nimekosa kukuwa patriotic kwa sababu nimekataa kusupport kunyang'anya watu biashara, mimi sio patriotic. Kama nitachukuliwa mimi Cassypool sio patriotic kwa kuingia kwa street ya Nairobi na kurusha mawe, mimi sio patriotic. Kama Cassypool atachukuliwa sio patriotic kwa kukataa kusupport mauaji ya vijana wadogo ambao ninawakataza msiende mtapigwa risasi, then I'm not patriotic. Kama kusupport Mama Samia Suluhu, mama mchapakazi, mama kipenzi cha Afrika Mashariki, mama ambao tunamtazama kila kona, mama ambao tunampenda na roho yetu yote, ya kwamba nikimsupport mimi sio patriotic, mimi sio patriotic. Mimi nakufa na Mama Samia Suluhu. Niangalie kwa macho. Wasikia? Mimi na Wakenya wengine wenye ni wengi, they are called the silent majority.
Wagani?
We are supporting Mama Samia Suluhu 120%.
Unasikia?
Safi.
Nakaa ukijua kwa damu yangu ukitoa hivi ni Samia Suluhu.
Ni Samia Suluhu.
Unapata hiyo pointi? Pale popote nitawekwa siku moja nikipumzika, mjue kwamba the love for Mama Samia Suluhu is unconditional. Unapata hiyo point? Na niko tayari kubeba mzigo, niko tayari kusulubishwa, ni defend mama wa Afrika Mashariki, mama ambao ni kipenzi cha wanaafrika Mashariki.
Samia Afrika Mashariki.
Unapata point? Na kaa ukijua na dunia ijue ya kwamba forever and ever, amina. Nina support Mama Samia Suluhu 120% kwa vitu ambazo amefanya leo hii.
Samia Suluhu na 20
Vijana wanafaidika Tanzania, vijana wanafaidika Afrika Mashariki, sio Tanzania peke yake, Afrika Mashariki.
Mashariki.
Kuna mtu akiona Diamond pale anajituma, kuna mtu akiona Harmonize pale anajituma, kuna mtu akiona Rayvanny pale anajituma, kuna mtu akiona wasanii ambao Mama Samia Suluhu amechangia mchango kubwa sana kwenye tasnia yao wanajituma Kenya, Uganda na nchi zingine.
Anajituma.
So Mama Samia Suluhu mitano tena. Na nikimalizia, nataka pia nikwambie ya kwamba tunawaonesha kwamba sisi ma influencers we are very serious. Leo hii Mwijaku anaenda kugombea kiti cha ubunge,
Mwijaku mmoja kabisa.
kachukua makaratasi kwa CCM, na as we speak leo hii, na nitakuambia, naenda uandikishe chini, Mwijaku atakuwa mbunge kwenye bunge ambayo inakuja baada ya Oktoba
Bunge la 13 hilo.
ya Tanzania. Unapatia pointi? Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa mbunge chini ya uongozi ya Mama Samia na chama ya CCM.
CM.
Unapatia point? Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Chief Godlove atakuwa mbunge ndani ya chama ya CCM. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Baba Levo atakuwa mbunge ndani ya chama ya CCM. Inamaanisha nini?
Sasa hilo bunge litakaaje?
Inamaanisha nini? Inamaanisha number one, mama hajali mipaka. Mama anaamini kwa uongozi ya vijana wenye wanajituma na wana talanta na wako pale nje kusukuma kitu yenye inasukumika na kubadilisha maisha ya Watanzania. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akipenda, mashallah, inshallah, mimi mwenye nasimama hapa, mimi mwenye nasimama hapa, nenda katafute Babu Owino, nenda katafute Sakaja, nenda katafute matakataka zote zinasimama kura ya ugavana.
Inshallah. Cassypool Kapon.
Mimi ndo gavana wa Nairobi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
047.
Fuga hii ndevu sana kwa sababu nitainyoa.